Jamani, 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 tuzungumze, tuelewane. Vitu vingine hivi mwavitengeneza wenyewe wazazi. Haya sasa, sikia hapo eh? Serikali imeagiza hivi, atakayepata mimba shuleni hakuna kurudi shule, huyo tayari atakuwa kwa mzazi. Haya, mkatoa maoni yenu kwamba haya, ikitokea huyu kabakwa, oh, kama kabakwa atajua huko, sijui ndio jibu lilitoka. Mie ushahidi sitaki tena, mie kupigwa mabomu ya machozi mie sipendi na tena sitaki, lakini hiyo ilipita, sijajua mwafaka mlifikiaje. Lakini vingine wazazi mwasababisha kweli. Mzazi una watoto wako wawili kweli, washindwa hata kupika ubwabwa nyumbani na nyama, watoto wakala, wawapikia sikukuu mpaka sikukuu. Hapa hapa uliwapikia Sabasaba, basi usubiri nane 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 nane, ikipita basi wasubiri tena Krismasi ama mwaka mpya huko, ndipo tena ukawapikia ubwabwa na nyama. Sasa wajua wadanganyikana nini? Mtu aja pale, mwanafunzi yule ule mwanafunzi wa kusoma ule wa shule ya msingi hajawahi kuiona nyama yule pale, na kwambia siku zenda siku zarudi. Haya, aonyeshwa kila siku apita pale kwa yule Mchaga akutanshika kiunukia pale, mtu akununulia hana. Haya, yajitokeza Abdala pale anunulia pale nshikaki, basi shida tupu, balaa tupu pale. Ni wewe fikiria pale nini chatokea. Anunulia vile viazi vijikatwa katwa vile waita nini, waita chipusi, vile viazi vya katwa katwa, vile viazi vya Mbeya na vile vijinyama vidogodogo vile waita nshikaki. Basi hapo mwanafunzi roho yake kwatu yuwatoa kila kitu mpaka siri za mzazi wake za ndani atoa, kisa vijinyama. Wazazi, nunulieni watoto zenu nyama, na nyinyi wa kusoma msitupende tunyama twa kuchoma, tutakuja kukuleteni shida na balaa kesho kutwa eh? Changamsheni akili na nyinyi wazazi, mwaponza watoto bwana eh? Watoto wengine waviziwa kule mashuleni, lifti za bule pale, mara huyu mwingine hajana mkate na ile laba bendi waita laba bendi ile, kumbe bulu bendi laba bendi ile wafungia pesa wawapatia pale. Basi mwanafunzi watu asili zote mpaka za sebuleni kwao. Nunulieni watoto vyakula, mwalishe vizuri, hapo tutakuwa tumedhibiti mimba mashuleni. Mpatie mwanao pesa mkononi ya daladala. Madereva bodaboda hawa ndio hatari kwa watoto zetu hawa. Mena hasira sana hapa, sema tu basi mie mpole toka ndani. Haya, kwa helini, najua ishafika hiyo.